Katika maisha haya ndugu yangu, kuna mambo mengi mazuri, kuna mambo mengi mabaya. Kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, please jisajili, subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Na kama ushakuwa mwanachama wa channel hii, please karibu sana. Katika maisha huwezi ukatengeneza umeme wako wewe mwenyewe, sabuni yako wewe mwenyewe, mafuta yako wewe mwenyewe ya kujipakaa. Huwezi ukatengeneza ukalima kila kitu wewe, ukajiganga wewe mwenyewe, daktari wewe, fundi nyumba ni wewe. Huwezi, unahitaji watu wengine. Na kama unahitaji watu wengine, ni muhimu sana ufahamu kwamba sio watu wote wanakupenda, sio wote wanakuwazia mema. Kwa hiyo ni muhimu ugundue yule ambaye hakuwazii mema na kumwekea mipaka haraka sana. Kwa sababu gani? Katika maisha yetu tulivyoumbwa, hatuwezi tukaishi peke yetu, tunahitaji watu wengine wa kutusaidia. Lakini kuna watu wengine wanataka watutumie kwa faida zao. Sasa una mfumo wa fahamu ambao umeumbwa automatically kukulinda wewe, kukuonyesha kwamba huyu mtu ni wa hatari, hili jambo ni la hatari la kuliepuka. Hiyo ni mishipa ya fahamu imeumbwa, mfumo wako wa fahamu umeumbwa kukulinda wewe ili uendelee kusurvive, kuishi katika dunia hii. Sasa kuishi kwa uoga kutakuzuia wewe kuwawekea mipaka watu wabaya ambao wanataka wakutumie kwa faida zao wao wenyewe. Kwa maneno mengine ni kwamba ni muhimu sana ufahamu kupiga vita hofu. Usifanye maamuzi kwa sababu unaogopa. Ukimkatalia mtu afa akakasirika, haimaanishi kwamba ulipaswa useme ndio. Kwa hiyo basi ni muhimu sana ujifunze kujisoma hisia zako, kwamba hapa nimeanza kuogopa, hapa nimeanza kuona aibu, hapa nimeanza kuona wivu. Uanze kusoma hisia zako ili ufahamu jinsi ya kuzisahihisha ili watu wasije kukutumia. Unapofahamu jinsi ya kusahihisha hisia zako, inakuwa ni rahisi kuwawekea watu mipaka. Narudia tena, huwezi ukasababisha watu wote wakupende. Lazima kutakuwepo na watu ambao watakuchukia. Na kwa kuwa kama mwanadamu umeumbwa na haja ya kuwa karibu na watu wengine, kwa hiyo ni muhimu sana uwe na ufahamu wa kutosha kutambua watu ambao ni hatari kwako na watu ambao ni wema kwako. Kuna watu watakuwa na kuchekea chekea, watakusifia sifia na nini na nini, lakini kumbe ni wabaya kwako. Kwa hiyo lazima uwe na umakini katika hisia zako kuweza kufahamu, kusoma uso wa mtu, kusoma body language yake, jinsi gani alivyokaa, jinsi anavyoongea, ili uweze kutambua kwamba huyu mtu ni hatari kwangu au vipi. Na unapotambua kwamba huyu mtu ni hatari kwangu na hali hiyo imejirudia rudia, ujue jinsi ya kumwekea mpaka na kulinda mpaka ule. Usipojua umuhimu wa kuweka mipaka, maana yake wewe huna thamani. Mipaka inawekwa kwa sababu kuna kitu cha thamani kinapaswa kilindwe. Sasa kama wewe huwezi kujiwekea mipaka, watu wanakuja tu kama wanavyotaka, wanakutumia kama wanavyotaka wewe, huwezi ukaishi maisha ya raha. Utalaumu tu watu, lakini umeshindwa kujisimamia mwenyewe. Usitegemee kwamba kila mtu atakupenda. Huhitaji kila mtu akupende, ila unahitaji watu fulani ambao ni wa muhimu kwako, ambao wanaheshimu hisia zako, wanathamini uwepo wako kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo basi, kadri unavyoendelea kuangalia channel hii, utajifunza jinsi gani ya kuwekea watu mipaka ili uweze kulinda furaha yako, amani yako, mafanikio yako, kazi yako, mahusiano yako. Kinyume na hapo, utabakia tu siku zote mtu wa kulalamika tu, wananionea, no, hujawawekea mipaka. Kwa hiyo nitakufundisha. Kwa hiyo kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, please subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana, na Mungu akubariki na kupenda.